Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na uongozi wa Dar es Salaam Young Africans umepanga kumkabidhi kocha mkuu wa timu hiyo Mkongomani Mwinyi Zahera kitita cha shilingi bilioni 1.5 kwa ajili ya usajili wa msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kitita hicho cha shilingi bilioni 1.5 kinatosha kabisa kufanya usajili babu kubwa kwa kuanzia na mshambuliaji wa Gor Mahia Chekitu Isenge na beki wakati wa AS Vita Litombo Bangala, wao wote wakiwa wanataka kitita cha dola 200,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 460 kwa kila mmoja. Faruku Shikalo ambaye ni kipa wa Bandari ya nchini Kenya, yeye anataka kitita cha shilingi milioni 80 tu. Kiungo mkabaji Duke Abuya na kiungo mshambuliaji Harrison Mwenda wote wanaochezea Kariobangi Sharks wanataka dola 25,000 ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 50 za Kitanzania kwa kila mmoja. Rodrick Mutuma anayechezea nafasi ya ushambuliaji anayechezea Lupopo FC ya Kongo, yeye dau lake ni dola 40,000 ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 90 za Kitanzania. Wengine wapya ni wazawa ambao ni viungo washambuliaji Hassan Kabunda, Chazi Lamfia wote wanaotokea KMC, Kenny Ali kutoka Singida United na Ayubu Lianga kutoka Coastal Union ya mkoani Tanga. Kila mmoja amewekewa dau la shilingi milioni 30 tu. Wanaotarajiwa kuongezewa mikataba ndani ya Dar es Salaam Young Africans ni pamoja na Mkongomani Papy Kabamba Tshishimbi ambaye ameonyesha kiwango kikubwa msimu huu na ametengewa kitita cha shilingi milioni 80. Wengine ni Gadiel Michael, Mrisho Harfan Ngasa, Abdalla Shaibu Ninja ambao hao mikataba yao inamalizika mwishoni mwa msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, wamewekewa dau la shilingi milioni 30 kila mmoja kwa hao wazawa. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata, kocha Mwinyi Zahera amependekeza katika usajili wake wa wachezaji wazawa dau la kila mmoja lisizidi shilingi milioni 30 ili kupunguza gharama za matumizi. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo, usajili wa wachezaji wote hao wasipopunguza madau yao ya usajili, Yanga italazimika kutumia shilingi bilioni 1.6 za usajili, ikiwa ni ongezeko la shilingi milioni 100. Kocha tayari amependekeza katika usajili wa wachezaji bajeti yao ni shilingi milioni 30 kwa wazawa pekee, kwani viwango vyao havitofautiani, hivyo ni lazima wasajiliwe kwa dau hilo, alisema mtoa taarifa huyo. Kwa upande wa uongozi wa Dar es Salaam Young Africans, mwenyekiti mkuu wa timu hiyo Mshindo Msolla amesema kuwa uongozi wetu umejipanga kumsajili mchezaji yoyote kocha atakayemhitaji katika msimu ujao, awe wa nje au ndani ya nchi. Kikubwa tunataka kurejesha Yanga katika anga za kimataifa, alisema Dr. Mshindo Msolla. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na tetesi za usajili, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.